Yo, it's another beautiful day, au sio? Tunakutana tena kwenye chimbo makini. Unajua tukichili hapo waga tuna dig deeper, tuna deep nondo. Hii hapa ni view, amini, hii hapa ni trending chapter, karibu sana au vipi eh?
Oh yeah.
Na hapa tunazizungumza zile zote ambazo zimekick, zimetrend and stuff like that, lakini kuna wanetu pia ambao wanatugea mashavu, au sio? Na moja kati ya story ambayo tutakuwa nayo leo ni kuhusiana na mchongo wa Ayra Starr kutua ndani ya Dar es Salaam, au sio?
Yeah. Oh yeah.
So vitu vingi sana ambavyo vili happen, lakini pia kuna moja kati ya story ambayo imegonga vichwa vingi vya habari ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na pale kati ndani watu wengi sana wakahusika.
Fantana. Oh yeah.
Yes, lakini tuta bounce na story za ya washikaji zetu. Na wazungumzia Sauti Sol, ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na impact kubwa sana kwenye music industry ya East Africa au vipi, lakini pia Afrika kwa ujumla.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah man, washikaji zetu wa Sky wanatupa mashavu makubwa, au sio? Tuenzetu tukawasikilize alafu tunarudi.
Kwa jina naitwa Meneja Sadiki Kasimoto, napatikana Nyegezi Kona, Sky Lounge Nyegezi Kona, Mwanza, Tanzania. Lengo hasa la kuwaita hapa ni kutoa taarifa kwa wakazi wa Mwanza na Nyegezi kwamba bado Sky Lounge inatoa huduma ya chakula na vinywaji na vitu vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa. Vitu vinavyopatikana hapa vingine ni kaosh, tuna huduma ya kaosh, lakini tuna juice cocktail, tunatengeneza pia breakfast ya asubuhi, mchana na jioni. Sky haijafungwa isipokuwa kutokana na operation iliyokuwa inaendelea nchi nzima ya NEMC. Kwa hiyo kuna baadhi ya huduma kama muziki wa nje tuliamua kuusitisha kwa muda kwanza kupisha operation ya kitaifa ambayo inaendelea, lakini kwa huduma zote za chakula na vinywaji, lakini pia pale lounge kuna kamziki kadogo ambako hakatoi sauti. Tumetengeneza lounge pale ndani kwa ajili ya watu ambao wanahitaji mziki kidogo, ila kwa huku nje kwa sasa hivi kwa mziki tutasubiri kidogo kutokana na utaratibu ambao tunataka kupewa na serikali. Kwanza tuendelee kuwa wavumilivu kwenye swala la mziki wa nje kwa sababu ni operation ya kitaifa, lakini naomba tuhabarishane kwamba Sky Lounge bado iko wazi na inatoa huduma zote za chakula na vinywaji.
E bana, hayo ni mashavu kutoka kwa Sky Lounge Bar and Grill ambao wanapatikana Nyegezi Corner Luxury Mwanza.
Yeah man. Yeah.
Vipengele vyote ambavyo umevisikia humo ndani ndivyo ilivyo. Mchongo haujafungwa wala nini, wachizi wanapoa tu pale, alafu burudani, vinywaji, vyakula, huduma ya car wash na vitu vingine vyote vinapatikana pale, bila kusahau free wifi, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kitengo changu hicho. Bwana, moja kati ya story ambayo imetengeneza vichwa vingi vya habari unafahamu ni ujio wa Ayra Starr.
Oh yeah.
Show ilifanyika pale Superdome au vipi, weekend hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi eh?
Oh yeah. Yeah.
Yeah, watu walienjoy pale unafahamu, na kulikuwa kuna surprise nyingi. Tuliona pia surprise ya Marioo kutokea kwenye stage na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So Alikiba pia alikuwa na tease, tuliona pia maandalizi yake alikuwa heavy sana na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Yeah man.
E bana, ilikuwa ni siku ya Jumamosi by the way, na show yenyewe ilikuwa inaitwa Locking 255, au sio?
Yeah.
Ilifanyika pale The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, mzee wangu. Kule kule kushuani kabisa Masaki, watu walienda kupoa pale na mrembo huyo hapo kutoka kwa Wapopo huko Nigeria.
Yeah.
Kitu kikubwa sana ambacho kiliweza kutokea kwenye show ile pale ni ubora wa Alikiba, au sio? Katika kucheza na jukwaa, lakini pia kuimba live. Kama tunavyojua mwanetu kwenye swala zima la kuimba live ile yeah, waga anajiacha vizuri sana. Kwa hiyo Alikiba aliweza kuidhihirisha ile moja kwa moja kwa mashabiki zake kutokana na maandalizi ambayo alikuwa ako nayo, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo yani alicheza vizuri sana na jukwaa, lakini pia aliimba vizuri sana hususan katika kuimba live zile ngoma zake. Ana goma jipya ambalo linafanya vizuri, ametoa siku sio nyingi, lakini kuna ile mahaba sasa ambayo ndo tayari ipo vichwani vya watu, iliweza kukiki sana siku hiyo hapo. Lakini Alikiba anajua sana anachokifanya. Hatumii nguvu nyingi. Yeye anajua kwamba mimi ni mkali wa melodies na sauti yake ni nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo waga anastiki sana pale. Na kitu ambacho waga anamsoma sana Alikiba akiwa jukwaani ni kwamba yeye kwake kucheza na dancers sijui kutumbuiza sio issue sana kwake, yani sio mchongo ambao anaupa kipaumbele, kwa sababu labda kwa namna moja ama nyingine talent ya kucheza pia ni talent nyingine, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo kwa Alikiba issue kama waga ipi sana nafasi, yeye anachofocus zaidi ni kuimba vizuri, lakini pia mashabiki aweze kwenda nao sawa. Aliwini sana pale. Lakini kitu kingine ambacho Alikiba aliweza kutisha Hapo Superdome Masaki ni kugawa mashavu kwa wana, au sio? Aliweza kumgei mashavu Tommy Flavour kutoka pale Kings Music, msanii wake yeye mwenyewe, lakini pia alimpa mashavu Marioo Totobadi kutoka Bad Nation. Kwa maana hao hapa wanetu wana bonge moja la ngoma ambalo limetoka mwaka huu inaitwa Nakuja. By the way inafanya vizuri na iliamsha kweli, au sio?
Yeah.
Baada ya pale pia lakini aliweza kuwini pia Alikiba pale pale kwenye kugawa mashavu, amejali new generation, kwa sababu kama unavyoweza kujua kwamba aliyekuwa included kwenye show au the main guest alikuwa ni nani? Ni Ayra Starr kutoka Nigeria. Ukiangalia generation ya Ayra Starr ndo hao kina Tommy Flavour pia nchini kwetu Tanzania, ndo hao kina Marioo, watu ambao hawajafikisha hata miaka 10 kwenye game, au sio? Kwa Alikiba yeye peke yake ana package kubwa sana ya kutosha, ni mtu ambaye anamiliki pia record label na nini, kuperform na Ayra Starr, lakini kitendo cha kuwa include pia Marioo pamoja na Tommy Flavour kuonyesha jinsi gani kwamba Ayra Starr umetoka Mavin Records kwa Don Jazzy, lakini mimi kama Alikiba King Kiba na Kings Music na wanangu pia pale. Kwa hiyo mwanangu pia Tommy Flavour akija aka represent wasanii wangu ambao wanatoka pale Kings Music, inaweza ika sound good na ili sound good by the way. Ni shavu hilo hapo, na naamini wana wa kutoka patupu, au sio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hapo alitisha sana.
Au sio?
Yeah.
Ya, ilikuwa poa sana. Au Marioo pia alivyopanda baada ya kuperform na Tommy Flavour akaachiwa kinasa pale.
Oh yeah. Yeah.
Yeah, na yeye akaona ampandishe mwanae.
Oh yeah.
Alimpandisha pia Chino Kid.
Chino Kid.
Yeah, wakaperform pia ngoma yao. So ilikuwa moja kati ya show kubwa sana. Na ilikuwa amazing. Na kuna kitu ambacho nilikiona wakati Ayra Starr anapanda, umenielewa vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
Ya design fulani kama wabongo wengi walikuwa so excited, unajua kwamba ile wamezoea tu kusikiliza tracks zake na huenda labda wengine hawakutegemea kuja kumuona kwa macho au vipi.
So excited. Yeah.
So ilipokelewa ile like ndo huyu au vipi bwana.
Oh yeah. Yeah.
So hii pia inazungumza nini?
Bana, mimi kwanza hapo hapo kwenye hiyo niweze kumpongeza muandaaji mzima wa ile pale shughuli ambayo ilifanyika pale The Superdome Masaki, promoter wa show. Aliweza kuwini kwanza kwa kukidhi, yani kukidhi ile kiu au haja ya nani, ya mashabiki wa Ayra Starr. Kama tunavyojua Ayra Starr ni Nigeria na ameisha perform mpaka Marekani, sehemu nyingi. Lakini kwa East Africa, let's say kwa Tanzania, ilikuwa ndo the first time kuja katika ardhi ya Tanzania na kuweza kutoa show ambayo aliweza kuitoa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza aliwini sana na aliwini sana promoter, au sio? Lakini on top of that ni kwamba unaona kweli kama ulivyoona crowd ilivyompokea Ayra Starr kwa namna moja ama nyingine, ni jinsi gani kweli hao watu walikuwa wana kiu na Ayra Starr mwenyewe pamoja na muziki wake kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa excited kumuona kwamba yes, mrembo ndo huyo hapa kutoka Nigeria amekuja ameperform. Ni kitu kizuri sana. Lakini kitu ambacho nimekuja kukiona tena pale wakati Ayra Starr anapanda stejini, lakini tu tangu show imetangazwa kwamba Ayra Starr atakuwepo siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 5, kwamba wabongo wanathamini sana vya wenzetu, yani, au sio? Kwa namna moja ama nyingine. Yani kitendo cha Ayra Starr kuja Bongo, yani au sio tu Ayra Starr, wasanii mbalimbali kutoka mataifa ambayo ni tofauti na Tanzania hapa hapa, wakitangazwa show zao nchini Tanzania, huwa wanajaza sana kuliko wasanii wetu ambao tunao.
Tunao.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wadau wa muziki wa Tanzania kwanza, sijui niseme kwamba wavikubali vitu vya nyumbani, lakini pia kuna factors ambazo zinapelekea issue kama ile pale, au sio? Ukiangalia wenzetu wa Nigeria, hususan wasanii, hata kwenye mitandao ya kijamii, vitu ambavyo wanavi-include mle mara nyingi huwa ni issue za kazi sana, au sio? Kwa namna moja ama nyingine unatumia mtandao wako wa Instagram kuonesha uliperform Marekani, crowd ilikuwaje, lakini vibe na energy ambayo alikuwa nayo ilikuwaje, kina motivate mtu atakuja kulipia kiingilio pia The Superdome Masaki kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Lakini ukija kucheki trending stories za wasanii wetu wa Tanzania, kwa namna moja ama nyingine, mimi naweza nikasema ndo kikwazo kikubwa cha kufanya hata kwenye show zao watu wasiende kujaa, kwa sababu kwa namna moja nyingine watu wako busy sana na Instagram kuonesha maisha yao. Mtu anacheza tu PS kajitupia mle. Kwa hiyo ile unatengeneza mazoea fulani kwa mashabiki, mchizi fulani, msanii fulani wa Bongo si yuko hivi, yule manzi yake si fulani, hoja ona Insta story kapost kitu fulani, umeona kile.
Yeah.
Inaweza nikasema kwa moja mwingine kujikeep busy kwenye Instagram kwa mambo ambayo sio hata ya kazi ya muziki, ndio inaweza kusababisha hata ukiandaa show yako Watu wakaona ni mazoea tu, yule jamaa atatuambia nini wakati anapostigi hadi akiwa anacheza PS na nini. Kwa hiyo hapo kuna kitu cha kujifunza. Kwa namna moja ama nyingine, wasanii wa Kitanzania inabidi wajue kabisa nini wanafanya, alafu kata kama kwenye social media huko wa include sana kazi kuliko maisha mengine ambayo ni personal, tofauti na muziki ambao wanaufanya.
Yeah. Yeah, lakini pia hata waandaaji, unajua hawa washikaji zetu ambao wameleta show ya Lockn 255, nadhani Zerab pia wanahusika.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni watu ambao wako serious hasa kwenye uandaaji wa haya matamasha.
Yeah.
Lakini pia nafikiri hata msanii kama unahitaji kuandaa tamasha lako, nadhani wewe usijiinclude, tafuta watu ambao wanaweza kufanya nini, kufanya hizo kazi za kuandaa, ma professional ambao wana hivyo vitu, wana uwezo wa kufanya.
Oh yeah. Watu ma professional.
Nime experience kwa wasanii wengi wa nje.
Oh yeah.
Unakuta Burna Boy juzi amefanya show kwenye moja ya ukumbi huko Ufaransa na alijaza watu 40,000 na akasold out.
Yeah.
Ukienda kwenye page yake ukute hata post hata moja ambayo jamaa akatangaza ile show. Sio, umenielewa?
Oh yeah. Yeah.
Kuna watu ambao anafanya nao kazi, yani wako kwa ajili ya kutangaza hiyo nini, hiyo ile show.
Yeah. Ile show.
So sometimes pia wabongo nadhani waga tuna fail sana, umenielewa, kwenye watu wa kufanya nao nini, wa kufanya nao kazi.
Yeah. No kazi.
So hivyo, na ndio maana tunaona sound ya Nigeria kama ina dominate, kwa sababu washikaji zetu kwanza Ayra Starr anakuja kufanya show, management pia inaangalia ni akina nani wanaandaa tamasha, unajua wana experience gani.
Yeah.
So kuna hivyo vitu hawakurupukagi.
Lakini pia mtu anaandaa alafu anatoa tena mashavu kwa watu fulani ambao wakali sana wa matangazo. Hata wewe msanii ambao unatutazama hapa sasa hivi, umetoka zako Dar es Salaam unakuja Mwanza, let's say una show sehemu fulani, tutumie VOT Media tukutangazie show yako.
Yeah.
Kuna moja nyingine, kuna punguzo la bei pia katika hayo matangazo ambayo tutakutangazia, utawafikia watu.
Yeah, sure.
Alafu sisi utatuachia kazi tu ya kutengenezea tangazo.
Yeah.
Muda huo wewe unakuwa unajiandaa na timu yako kwa ajili ya kufanya performance ambayo ilio kali, kuliko kuacha kufocus na kujiandaa na show, unaanza tena kufocus na kujibrand wewe mwenyewe.
Na timu yako na nini? Kuna kujibrandi mara wanze kuta
Alafu VOT Media tupo na media zingine zipo, kuna namna moja ama nyingine ambao ndo wabobezi wakubwa wa kulisimamia swala kama hilo hapo. Kitu kikali sana hicho mzee.
Yes. Bwana, hiyo ni kuhusiana na issue ya Ayra Starr, lakini pia domination ya washikaji zetu wa Afro East,
Wa popo.
Wapopo Afrobeat unafanya poa sana.
Oh yeah.
Tukiachana na hiyo, bwana Diamond Platnumz ya wamekuja tena na msimu wa pili, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Kupitia reality show yao ambayo inaruka kupitia Netflix, au sio?
Yeah.
Young Famous and Africa, au vipi?
Oh yeah. And the African.
Kuna bidada, kuna mastaa wengi sana ambao wamekutana pale ndani kwenye hiyo show, umenielewa vizuri.
Yeah.
Sasa Jumamosi watu wamepremia sehemu ya pili, na hii ilivyokuja bwana, imekuwa na drama nyingi sana kwenye hiyo show.
Oh yeah. Oh yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho kimeenda viral ni kuhusiana na Diamond Platnumz, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Kumsema kwamba Zari ana demand azae naye mtoto watatu.
Mwingine.
Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwamba Zari ana demand azae naye mtoto mwingine, unafahamu.
Yeah.
Sio kitendo ambacho Zari the Boss Lady hajapenda.
Oh yeah.
Aliandika ujumbe wa kwanza kupitia Instagram ambao ulikuwa ni mrefu sana, umenielewa, kutokana na alivyouandika, watu wakauripoti Insta wakauondoa, lakini akaurudisha tena, umenielewa vizuri.
Oh yeah.
So amemchana Diamond kwamba anamheshimu kama baba watoto wake, lakini kuna mambo ambayo Diamond hakupaswa ayazungumze kwenye ile show, umenielewa vizuri.
Yeah.
Ni kama amemdisrespect, yani amemshushia heshima yake.
Yeah.
Alafu ukizingatia sasa hivi Zari ni yupo kwenye ndoa, ameshafunga ndoa, ni Mrs.
Ndoa.
Lutaya, umenielewa, ameshafunga ndoa na yule mtu wake.
Oh yeah. Yeah.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho Zari alikizungumza kwenye ujumbe wake ni kwamba Diamond anaweza akatembea na msichana yoyote ambaye anamhitaji, au vipi, lakini asimtumie Zari kama chambo ya kuwapata hao.
Yeah. Zari. Oh yeah.
Anasema kwamba Zari ndo amemfanya Diamond ajulikane East Africa, umenielewa vizuri?
Yeah, afu yani who is Diamond kwa Boss Lady?
Kwa Boss Lady yeye ni billionaire, si umeelewa vizuri?
Oh yeah.
Na akaenda mbali zaidi akamchana pia na yule mrembo Fantana all the way from Ghana.
Yeah. Fantana. Yeah.
Akasema kwamba mziki umemshinda, ni mtu ambaye amefanya surgery mara 5, umenielewa vizuri, kwa ajili ya kutengeneza ile umbo ambalo labda Diamond alivutiwa nayo na vitu kama hivyo, umenielewa vizuri.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Sasa Diamond anakaa chini na watu ambao wanapita kwa muda mfupi na kuanza kumdisrespect mama wa watoto wake, sio?
Kumdisrespect mama wa watoto wake. Yeah.
So Zari ameongea mapovu mengi sana, mapovu makubwa sana, na amewachana pia Netflix.
Lakini hapo hapo Zari anahusika kwenye huo mchezo by the way.
Zari pia yuko kwenye hiyo show, umeelewa Vizuri.
Yeah.
Na before hajaiprimia aliweka pia bango kwamba jamani, msimu wa pili huu hapo unakuja, get safe ready, mkende mkaucheki.
Msimu wa pili, get yourself ready. Mkastream huko, au sio?
Yeah, kwa hiyo da imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana, na bidada alijibu pia kitu ambacho Zari alikizungumza, akamwambia kwamba unajua vigezo vya kumpata bilionea.
Yeah. Yeah.
Wewe unasema kweli bilionea, wakati ulipokuwa na miaka 25 ulikuwa so kazungumza mambo mengi, akaja kagusia pia na mkanda wa ngono, unajua wa Zari na vitu kama hivyo.
Unajua, yeah.
So ni mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa kwenye hiyo issue.
Bana, mimi nadhani issue kubwa hapo ni story kamili umetupa by the way, naamini hata mtu anayetutazama ameelewa what is going on, au sio?
Yeah.
Lakini issue kubwa hapo ambayo inakuja kujitokeza ni mapokeo tu. Mapokeo sana sana ya Zari kuhusiana na huo mchezo.
Okay.
Mimi naamini Zari wakati na saini kabisa mkataba na Netflix kwamba na mimi nitakuwepo kwenye hii series ambayo inaitwa Young Famous and African.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine kuna vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba vinaelezea namna nzima ya uchezeshaji huo mchezo utakavyoenda na matokeo yake ni nini, faida iko wapi na tutachezaje, si ndio?
Yeah.
Hata Diamond pia alipitia hivyo hivyo akasoma, the same applied to Fantana na watu wengine.
Yeah. Na,
Lakini kitendo cha Zari kuipokea in negative way na kuwalaumu moja kwa moja Netflix, mimi nadhani kwamba Netflix kama Diamond akikuwa ameenda against na makubaliano ile, kama kampuni na watu maeditor, si ndio, wahariri kwa ajili ya kuhariri mchezo mzima ndo uende nje.
Yeah.
Kama angekuwa amezingua Diamond isingekuwa aired out, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi nadhani ameipokea tu personal zaidi, pasipo kujali kwamba huu ni mchezo, ni drama. Hata sisi ambao tunaangalia tutasema tu Mondi ameamua kusema vile ili kupush zaidi mchezo uende na kama inavyo state yenyewe ni Young, Famous and African.
Famous.
Tuendelee kuwa famous zaidi, lazima tuwa include watu pia ambao wana impact kwenye kile kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo mimi Diamond naweza kusema vile kauli yake ile kwa namna moja nyingine ilikuwa ni kutengeneza kiki ndani ya kiki, au sio?
Yeah.
Kiki ndani ya kiki ili kuboost zaidi ule mchezo uweze kuwa ndo talk of the town, ndo maana mpaka sasa hivi tunazungumzia hapa. Sasa Zari alichokipokea mzee wangu ndo alipokea kama ilivyo, lakini sio Zari peke yake.
Yeah.
Kama tunavyojua Romy Jones pia ni mwigizaji, lakini pia ni DJ. Yeah, na pale WCB ni wanasema ni vice president pale, si ndio? Kwa namna moja ama nyingine ni mtu fulani ambaye pia anapenda sana utani kwa watu wake wa karibu, hususan kwenye mitandao ya kijamii, ana jokes nyingi sana.
Yeah.
Aliweza baada ya Diamond kuposti vile, na yeye aliweza kucomment pale na kumtagi Zuchu akamwambia wewe umeiona hiyo?
Yeah, ni Zuchu. Zuchu unajua baada ya issue kutokea, Zuchu akaposti picha fulani hivi ambazo naye pia anaonesha kama nyuma mashara na nini, unajua sasa ukimchukulia Fantana afu kamweka na Zuchu unaweza ukaona.
Afu yuko sawa na Zuchu, sio kwamba kipengele kikuu
Kwa hiyo Zuchu pia aliposti ya kwake, umeelewa vizuri.
yeah.
Sasa kwenye comment ndo alikuja Romy, umeona mshikaji alichokifanya kwenye Young Famous in Africa.
Jamaa kamjoke pale. Lakini pia Zuchu kuna mimi naona ile pale pia ilikuwa ni kupita na upepo fulani.
Yeah.
Watanzania pia inabidi tu waelewe kwamba siku hizi watu wanatumia sana Instagram zao ili kuongeza ugali zaidi kwenye maisha yao, au sio?
Yeah.
Sometimes Zuchu pia akaona hii ni fursa hii nipite nayo.
Yeah.
Afu anajua kabisa kwamba Romy Jones au hata Juma Lokole au nani kutoka WCB kwa namna moja ama nyingine anaweza kaja kanitania, ikatengeneza agenda, au sio?
Yeah.
Ikaenda agenda setting theory hapo mzee wangu tutakuja kuipata pale.
Agenda setting. Wanavita na vichwa vya watu. Wanajaribu kuwa satisfy watu.
Yeah, yani watu lazima waseme, watu naamini ile clip ilivyovuja watu walijiuliza sana, Zuchu yupo kwenye hali gani?
Yeah.
Kwa Zuchu akaamua atulize ubongo kivile, lakini mimi naamini ile pale haikuwa personal sana, ilikuwa ni joke ambayo watengeneze tu pia yani topic fulani mtaani kama hivi tunazungumza.
Yeah. Yeah.
Sio kitu kibaya sana kwenye game, hususan katika ku get fame, lakini pia waga ndo kinaleta contradiction hususan kwa watu ambao ni heterogeneous in nature, kama tunavyojua kila mtu ana mapokeo yake na fikra zake.
Yeah. Na Zari alienda mbali zaidi, aliweka hadi na ujumbe ambao alimtumia Diamond kupitia WhatsApp.
Oh yeah.
Umeelewa? Akawa anamkumbusha vitu, kuna terms fulani za kisheria ambazo walizipanga baada ya ku break up.
Oh yeah.
So akamwambia unakumbuka email ambayo ulimtumia mwanasheria wangu?
Oh yeah. Yeah.
Ujue bado inafanya kazi.
Oh yeah.
Angalia isije ukaenda kujibu wapi? Mahakamani.
Mahakamani.
Sio, umeelewa vizuri? So we don't, ni issue fulani ambayo ni Zari kama imemuingia, unafahamu?
Kwa hiyo ni issue fulani Zari amechukulia personal sana. Lakini kwenye hizi agenda setting theory mzee wangu ukute pia
Mimi nazungumza kitu ambacho Zari akaweka pia moja kati ya video ambayo anaenda kwa bwana wake, ambaye ameoana naye sasa hivi, ambaye Fantana pia alimwambia Zari kwamba una date, umefunga ndoa na mtoto wa high school, unajua, kwa sababu sio level zake, unajua kama bilionea na vitu kama hivyo, I don't know, lakini ni issue ambazo hivyo, so ni kitu ambacho kinaenda viral sana kwa sasa, lakini it is what it is.
ambacho kime exist pale, yeah. Yeah.
Show imetoka, sisi tuiangalie, tuenjoy, au vipi?
Yeah, yeah. Yeah, kitu kikubwa pia ambacho mashavu kwa Zari ni kuonesha heshima yeye kama mzazi, kwamba sitaweza kukuvunjia heshima wewe Diamond kwa sababu tayari na watoto wako wawili.
Yeah.
Inabidi tuwalee katika misingi kwa namna moja au nyingine, maadili ya Kiafrika, waweze kuja kuwa pia wazazi bora huko siku za usoni. Ni kitu kizuri pia ambacho Zari katika ule mkeka wake ali vingine sivisemi.
Aliandika pia watoto wana Google vitu, wanatizama vitu.
Kwa hiyo kitu kizuri sana aliwini. Shout out kwake, shout out kwao Young Famous and African kwa kutuachia hiyo hapo series ambayo inatuonyesha mastaa wetu wanafanya nini, kitu kikubwa sana.
In Africa. Yeah. Bwana kutokea +254 Kenya, washikaji ni majirani zetu hawa ndugu zetu bwana.
Oye, majirani zetu. Yeah.
Sauti Sol.
Yeah.
Safari ya miaka 18 inaonekana kama imewatosha wao kama kundi, na wamekuja na statement ambayo inaonekana kundi lao linavunjika mwaka huu 2023 pale Disemba, ambapo watafunga pia na kufanya show tofauti tofauti, lakini pia watatuacha na album, au sio?
Oh yeah. Yeah. Oh yeah. E bana, yeah, Sauti Sol kutoka 2005 mpaka 2023 wameona inatosha kwa sababu labda kutokana na strategies ambazo walikuwa wamejiwekea, goals pia vision, mission zao kwa namna moja ama nyingine wameona kwa hii miaka 18 as a group it is enough, au sio? Sasa kila mmoja kwa ukubwa wake alioupata kwenye grupu aweze kujipambanua yeye kama yeye ili kuhakikisha ugali wa kila siku unapatikana.
Yeah.
Sio tu Sauti Sol ambayo ndo kundi linavunjika kwa mara ya kwanza, by the way, kwenye game ya muziki. Kuna makundi mengi sana ambayo pia huwa yalikuwaga makundi yanafanya vizuri, yalikuwa makundi bora sana, lakini katika mwenendo wa kufanya kazi yaliweza kuvunjika. Lakini kitu kikubwa cha kipekee ambacho wanakuwa nacho Sauti Sol as Sauti Sol, the way kundi linavovunjika. Kwanza wanetu wametizi, alafu wametizi wakiwa bado na mikakati fulani ya kufanya.
Yeah.
Lakini tumezoea kwamba makundi mengine waga yanavunjika unfortunately, yani mtu alikuwa hajui kama kundi litavunjika, afu kutokana na labda na machafuko tu ya hapa na pale, migogoro na nini, kundi lina separate, watu mashabiki walikuwa hawajajitayarisha kuona kwamba kundi hili litasambaa na nini, lakini wenzetu wametutizi. Kwa hiyo hiyo inakuwepo kwenye akili za watu kwamba aha, mwaka huu unavyoisha, kwa hiyo 2024 tutarajie kabisa kwa namna moja ama nyingine kazi ya Bin kivyake, kazi ya msanii mwingine kutoka Sauti Sol kivyake. Kitu kizuri sana. Mfano mzuri wa makundi ambayo pia yashavunjika, lakini wenyewe alivunjika kwa namna moja ama nyingine ambayo haikuwa sawa.
Okay.
Watu walisambaratika wakaanza tena kutengeneza diss tracks na nini. Mfano mzuri ni TMK kutoka hapa Tanzania. Kundi la TMK lilifanya vizuri sana, lilifanya makubwa sana pale Bongo Records hapa na pale, hip hop kina Kiaramula kina nani, lakini lilikuja likaseparate, likaja likazalisha TMK wanaume halisi na TMK wanaume family. Wakaanza hadi kuitana madokta, sisi madokta au manesi, diss tracks za hapa na pale. Zikaja tena TMK wanaume halisi ikasambaratika, kila mmoja kwa kivyake. TMK wanaume family ikasambaratika pia, kila mmoja kwa kivyake. Lakini sio TMK. Kwa mfano kwa miaka ya juzi juzi hapa kulikuwa kuna kundi ya Motobendi, Aslay yuko ndani, Maromboso enzizo, saizi ndo Mbosso Khan Mshedede, lakini alikuwepo Beka Flavour pamoja na Enoch Bella.
Enoch Bella.
Walifanya vizuri, wakafanya hadi show za kimataifa, walienda South Africa wakashoot na videos, na kipindi hicho ndo game ya Tanzania sasa ya muziki ya Bongo Flava imeanza kuchangamka. Lakini walikuja wakasambaratika na mengi yalisikika, au sio? Mpaka wengine tunaambiwa mpaka leo hii labda waongeleshani, hamna maelewano hapa na pale, sio kitu kizuri. Kwa mfano mwingine wasanii wetu wa Kitanzania ambao wapo kwenye makundi inabidi waige kutoka kwa Sauti Sol. Sio tu eti watu wakariri kwa namna moja ama nyingine kwamba kundi linaweza likasambaratika kwa sababu ya magomvi.
Okay.
Yeah.
Na hapo hapo in short, au sio?
Yeah.
Kwa sababu time imetupiga pini.
Yeah. Oh yeah.
Kuna faida zipi na hasara za washikaji kuachana?
Mimi naona hasara kubwa sana ambayo kundi likiwa linafanya mziki kama kundi alafu likasambaa. Kwanza hasara kubwa ambayo inajitokeza kwa namna moja ama nyingine ni kuwagawa mashabiki.
Okay.
Yeah. Kuna mtu yani alikuwa anaifuatilia Sauti Sol kutokana na artist mmoja ambaye ni member nini wa Sauti Sol. Kwa hiyo yani kwa sababu kuna fulani pia kwenye huu wimbo wa Sauti Sol lazima ameimba. Mtu anajikuta ameusikiliza wimbo mzima, kafuatilia video, anampenda tu yule Msanii, au sio? Kuna watu mwanangu waliacha kushangilia Barcelona baada ya Messi kuhamia PSG. Wakaondoka naye, wakawa mafansi wa nini? Wa PSG.
PSG.
Watu sasa hivi wanashangilia timu ambayo anacheza Ronaldo kule Saudi Arabia kwa sababu tu ya Ronaldo na wameacha Madrid. Kwa hiyo hasara kubwa ni kuwagawa mashabiki kwa namna moja ama nyingine. Lakini faida kukua kisanaa kwa artist mmoja mmoja, au sio? Yaani the way kundi linavyosambaratika vile tunaamini kwa zile goals ambazo walikuwa nazo na brand waliotengeneza, kila mmoja atasimama as a solo artist na competition itakuwa kubwa kuhakikisha anafanya kazi kwa ubora na kutuprove kwamba sio eti kwa sababu nilikuwa nafanya na fulani ndo kazi zilikuwa nzuri. Hata mimi mwenyewe as a solo artist naua. Kwa hiyo msanii mmoja mmoja atakuwa mfano mzuri. Hata kuna wasanii tunawaona walikuwepogo kwenye record label labda, lakini kwenye makundi baada ya kusambaa, kwa mfano kama Mbosso anakomaa as a solo artist, kazi zinaenda fresh, Aslay, lakini Beka Flavour pia ana push game yake, wote wanaenda na game. Lakini kitu kingine ni game kuchangamka, tunapata kazi nyingi sasa.
Yeah.
Maana kundi la Sauti Sol lilikuwa linazalisha kazi moja, muziki mmoja, watu watano au wanne wameimba. Lakini sasa hivi wale watu wanne kila mmoja anakuja na kazi sasa VOT Media, wimbo wangu hapo, wimbo wangu hapo, wimbo wangu hapo, competition inakuwa kubwa, lakini pia walaji wa muziki wanapata msosi mwingi yani.
Yeah.
Tasikiliza ladha ya huyu kivyake, wimbo mzima, wimbo mzima, wimbo mzima, kwa game itachangamka, afu kazi zitakuwa nyingi sana sokoni.
Okay, lakini pia hasara nyingine wanaikosa brand ya Sauti Sol.
Yeah. Oh yeah.
Brand ya Sauti Sol inafanyaje?
Inasambaratika sasa.
Wanaizika yani.
Yeah.
Yeah, so kuna ile michongo ambayo hawatoipata wao kama Sauti Sol.
Kama Sauti Sol
Kama Bien alikuwa anapata mchongo kupitia brand ya Sauti Sol, sasa hivi
inabidi assistant as yeye kama yeye.
hiyo sasa hivi inakuwa ni hamna. Kwa hiyo brand pia inakatika, au sio? Bwana, kutokea +254, hiyo ni moja kati ya story ambayo inafunga trending chapter.
Oh yeah.
Yes, mimi naitwa Alensniper, Allen Sniper kwa mashavu makubwa kabisa kutokea kwa Sky Lounge. Behind the camera anaitwa Comic Cliff, niko na my brother.
Bana, mimi naitwa Mausha Purasa, lakini nikwambia tukuwa na Sky Lounge Bar and Grill peke yao.
Yeah.
Wanetu pia VOT Studio wameweza kufanikisha mchongo huu hapa wa trending chapter upo kama hivyo.
Yeah.
Shout out kwako Cliff Mashoti, by the way. Bye bye, tukutane next time.
We out.